Gari kimaliza unaondoka. Wewe TRA unasimama, unasimamia.
Kwani swali jingine mheshimiwa, baina ya kukagua na kutoa release unachukua masaa mangapi?
Sisi tunataka tutizame mpaka sindano, lakini ndani ya gari sio unaweka mizigo nje.
Baina ya kukagua mzigo na kutoa release unachukua masaa mangapi?
Hilo inategemea, hatuwezi tukasema kwamba kukagua na kutoa release kunachukua masaa mangapi. Inategemea mzigo, item iliyochukua.
Nategemea items zokuwemo of course.
Kuna mzigo tunakagua sisi tukishajiridhisha tu kidogo tu kwamba tukishakagua nusu container au robo container, basi tumejiridhisha, tutatoa release. Mzigo kama huo utachukua nusu saa.
Sasa nusu saa ukamwambia bwana
Ngoja, kuna mzigo.
Wewe ni nusu saa umekubaliana na Mungu wewe kwamba hatuleta mvua, uko nje mzigo. Na gari iko amani, ikagisiwa gari mpaka ingie ndani.
Sikiliza Omari, sikiliza. ZMT walikuwa na tatizo kwamba hawaprocess malipo yao, hawaprocess we kutoa mzigo mpaka upate release. Mimi binafsi nikakaa nao kuwashauri, kubalini wafanye prepaid, wamalize taratibu zenu, kama kulipa ada zenu walipe, halafu ndiyo msubiri custom release kwa kudeliver. Limefanyika halikufanyika?
linafanyika, lakini bado linafanyika.
Ngoja kwanza, limefanyika halikufanyika? Sasa mnataka sisi tuwateteni lipi tena jingine jamani?
Limefanyika kwa kusema au limefanyika kwa vitendo?
Ndio lishamaliza hilo.
Ngoja kwanza,
Wao wamesema, lakini hawakutekeleza.
Ha?
Na yuko mtu wetu Nicholas pale kisha kwenda kwa Christmas kwao.
linatekelezwa
Sisi huko tunateseka na watoto wetu na nchi yetu.
hapa hapana, hilo
Hizi barabara tunazojenga tunataka tulipe kodi.
hilo.
Yule mtu anaitwa Nicholas hapa kaondoka kinatoka kwao Christmas kula.
Haina haja kwenda huko.
Sisi tuko hapa tunateseka. Hili ninalokuambia, mzigo umeroa. Umetolewa mzigo ndio inaposema umeroa.
Sasa mnachosema mimi hichi, sawa.
Sasa ufanye nini?
Regulator wa bandari ni ZMA. Kama mna matatizo na bandari, hamna matatizo na forodha, mmekiri hamna matatizo na forodha.
Hatuna matatizo ya forodha sisi. Hatuna matatizo nao.
Kama mna tatizo na bandari, regulator wa bandari ni Zanzibar Maritime Authority. Nendeni kaelezeni matatizo yenu, wawaiteni, mukae naye, msolve matatizo yenu.
Mheshimiwa, ZMA, ngoja, ZMA kuna mambo yanafanyika hawawezi wao.
Tumuite rais kwa sababu rais wamemsingizia uongo. Wanasema hiyo ni amri ya rais kasema. Wanamsingizia uongo.
Hawawezi.
Mimi namtetea rais kwamba kwa nini wanamsingizia uongo?
Wewe usitaki kutupeleka huko Ibni bana, zide mwendo nani bwana Ibni, nenda zako bana.
Wanamsingizia uongo. Huyo Nicholas kasema sasa nendeni kwa rais.
Wewe Ibni, hebu nenda zako bana.
Mimi nikatuma yeye. Sasa wanamsingizia uongo.
Ibni, hebu nenda zako.
Mbona kasafiri? Nimemwambia mimi nakwenda sasa.
Kuna kazi humu ndani bana.
Mbona kasafiri kaondoka hapa kaenda kula Christmas kwao?
Wataweza wale bana.
Sijui yuko wapi.
Mmeshindwa nyie kuweka sawa, wataweza wale.
Stefano sio nani sio anaitwa yule. Kwa nini akamsingizia rais?
Mimi jamani, ngoja sikilizeni, sikilizeni.
Mimi naona nikera kwa nini kamsingizia rais?
Mimi nachoweza kwa tatizo ile ambalo mmeliaddress hapa, nachoweza kusema mimi, wacha sisi tupeni muda tukae na
Anamsingizia uongo.
Ah, muda.
ZMT, sawa, wajenge inspection shed, banda la ukaguzi, watafute eneo waweke banda la ukaguzi. Hiyo mizigo itakaposhuka iwe katika hali ya usalama, isipate maji ya mvua, isipate jua, ili taratibu ziendelee.
Na
Kwa hiyo na
Ngoja
kutupa kontena kwa wakati,
sisi tunasimamisha kazi
mheshimiwa, hilo jambo ni zuri sana,
kutupa kontena kwa wakati.
mpaka tujenge hilo banda.
lakini hawa mabwana tumeambiwa wawekezaji. Kwanza tuoneshe wewe katika akili yako hawa wamewekeza kitu gani? Moja hilo kwanza.
Ehe.
Alafu la pili wametuambia wanatengeneza nini ICD, si wapi Maruhubi hivi sasa hivi, kama ni sheria za international wana implement wao, ushanifahamu eh? Hii ICD tunaitumia hii hapa haina vigezo, kwa sababu ICD kwenye sheria za TRA wanatakuwa wana square mita 4000, hii ni 1000 tu. Wana implement nini?
Hii hapa, ngoja kwanza na.
Wanatuambia tunakuvaa mabuti tu mwakutuharibisha mizigo yetu.